Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya upashanaji habari kupitia vyombo vya habari dunia nzima, kupitia televisheni, redio, magazeti, simu, internet na vingine ambavyo vimesalia sijavitaja, vyote vinavyotumika kutoa habari kwa jamii. Leo ni siku yake. Kauli mbiu kutoka kwa Baba Mtakatifu Francis amesema vyombo vyote vya habari viweze kujali utu wa mtu. Mimi ninayetangaza na wewe unayeandika na wewe unayepiga simu, unayetumia internet, wote tutoe ujumbe unaojali utu wa mtu, wala tusiweze kudhalilisha utu wa mtu kwa namna yoyote ile. Habari zetu ziwe ni habari zenye kujenga jamii, ziwe ni habari ambazo zenye kuongeza upendo na kuwa chumvi ya amani na furaha katika jamii. Hatutakiwi kutoa, kama wewe ni mwandishi wa magazeti, basi picha unayoiandika kwenye gazeti, kama mtu yuko nusu uchi ama unaiweka yuko uchi kabisa, hiyo hapo hujengi, hapo unabomoa. Hivyo wito Baba Mtakatifu anasema vyombo vyote vya habari tujali utu wa mtu. Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika wiki hii ya upashanaji vyombo vya habari, wanahabari wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam tulikutana katika parokia ya Msimbazi kwa lengo la kufanya semina ya jinsi gani tunaweza kujali utu wa mtu kupitia vyombo vya habari. Vile vile tukawa na mafungo ambayo ilifanyika kwa siku moja, na leo siku ya Jumapili tumeweza kuadhimisha misa kubwa kabisa kutoka parokia ya Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam, ambapo waandishi wote wanahabari wote tumeweza kukutanika katika parokia hiyo tukimshukuru Mungu kwa yale ambayo tumeweza kupewa ama mafundisho tuliyopewa jinsi gani ya kuzitoa habari ama kuzitangaza ili ziwe chumvi ya ulimwengu. Katika Jumapili kipindi hicho nitakuletea hivi karibuni, au misa hiyo nitakuletea hivi karibuni. Katika Jumapili hii ya leo ninakuletea misa ya kihistoria. Kwa nini nimeita ni misa ya kihistoria? Ni kwa sababu imebeba tukio kubwa la kanisa na tuliirekodi na hatujawahi kuirusha hewani, lakini leo utaiona moja kwa moja misa hiyo ya kusisimua iliyojaa tukio kubwa la kanisa. Mwaka wa 2012 hautasahaulika kamwe kwa wanajimbo Katoliki la Bukoba, ambapo waliweza kuhamisha masalia ya aliyekuwa muadhama Kardinal Laurean Rugambwa. Huyu ndo kardinali wa kwanza barani Afrika. Watu waliofika katika mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba, kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria waliona mambo mengi sana. Nikiwemo mimi ni shuhuda ambaye niliweza kushuhudia tukio hilo kwa kina kabisa. Misa ya kwanza iliyosomwa kwenye kanisa la muda la Rumuli liliweza kukusanya mamia ya Wakristo kutoka pembe mbalimbali, kutoka kila pembe ya nchi ya Tanzania. Misa hiyo itawakumbusha mengi kabisa, hasa wale ambao walikuwa wanasali katika ile kanisa la muda la Rumuli. Na misa hii iliongozwa na Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Methodius Kilaini. Hebu tujikumbushe jinsi gani misa hiyo ilivyofanyika katika tukio hilo la kihistoria ambao wengi kabisa mtakumbuka mbali kabisa. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Karibu sana.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo ni siku ya pekee tukisali na Wakristo wa kanisa kuu la Kiaskofu, kanisa la muda la Bikira Maria wa Huruma kutoka kitongoji cha Lumuli kilichopo katika mji huu wa Bukoba. Misa hii takatifu ikiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Methodius Kilaini. Waimbaji kama unavyoona ni kwaya ya Mtakatifu John Bosco kutoka hapa jimboni.
Enzi yako kuu, hasa kwa kusamehe na kuhurumia. Utumwagilie daima neema yako, tupate kuzishiriki baraka za mbinguni, sisi tunaokimbilia ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 25 hadi mstari wa 29. Bwana alishuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Elidadi na jina la wa pili aliitwa Medadi, na roho ile ikawashukia. Nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio, akaenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, E Bwana Mungu, E Bwana wangu Musa, ukataze. Musa akamwambia, Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu hao wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko.
Yohane alimwambia Yesu, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye afuatani nasi, tukamkataza kwa sababu afuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, atakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na ukatupwa katika jehanamu. Na jicho lako likosesha, ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na ukatupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Na kama nilivyosema pale mwanzoni mwa ibada, leo ni ufunguzi wa wiki ya kumwombea, kumwenzi na kumkumbuka Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, ambaye tutakuja kuhamisha masalia ya mwili wake kutoka Kashozi alipozikwa kuyaleta hapa katedrali na vile kuadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake pamoja na kutabaruku kanisa kuu. Katika masomo ya leo, katika Injili tunamwona Yohana anamwambia Bwana kwamba alimkuta mtu akitoa pepo kwa jina la Yesu na akamkataza kwa sababu hakuwa mwenzao, hakuwa anaambatana nao. Lakini Yesu akamwambia, usimkataze kwa sababu hakuna anayefanya hayo kama sio kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hakuna anayefanya hayo kama sio kwa sababu Mungu amemruhusu. Na yule aliye upande wetu ni mwenzetu, na wala tusimkataze. Na ni maneno yale yale ambayo tunakuta kwa Nabii Musa, kijana wake Yoshua ambaye alimpenda sana. Aliposikia kwamba kuna watu wawili wanaanza kutabiri kule kambini, akasema uwakataze. Musa akamwambia, vipi, unaona wivu kwa ajili yangu? Unadhani kwamba hawa wakiendelea kutabiri watanipunguzia umaarufu wangu? Akasema hapana, waache. Ningefurahi kama watu wote wangeweza kutabiri, kama watu wote wangeweza kutangaza neno la Bwana. Hii ni mara nyingi tunakuta katika hulka ya binadamu, ili mtu aonekane mkubwa anadhania kwamba itafaa kama anawakandamiza wengine, ili yeye ainuke, wengine wabaki chini. Mara nyingi katika hulka ya binadamu anadhania wengine wakijulikana, wakasemwa, wakaeleweka, watamkosesha umaarufu, ili umaarufu wake utapungua kwa sababu na wengine wamekuwa maarufu. Hivyo ili kudumisha umaarufu wake anakandamiza uwezo wa watu wengine. Na hii ni huruka ya binadamu ambaye anaogopa kukaa kivulini, ambaye anataka yeye ndiye ajulikane. Lakini leo tumekuja hapa kufungua wiki ya kumbukumbu ya mtoto mtukuka wa Afrika ambaye maisha yake yote alitaka kuamsha hadhi ya watu. Alitaka watu wengine waamke kihadhi, watu wengine wapate elimu, watu wengine wapate ujuzi, watu wengine waweze kupata mambo mbalimbali. Na akatupa fundisho kubwa sana kwamba ni katika kuamsha hadhi ya wengine, ni katika kuwasaidia wengine wawe juu zaidi, kwamba na wewe utapanda, na wewe utajulikana, na wewe utakuwa mkubwa kama unawasaidia na wengine waweze kuamka. Na ndio sababu leo na katika Tanzania nzima na ulimwengu mzima tunamuenzi huyu mwana mtukuka wa Afrika ambaye maisha yake yote alikuwa na lengo la kumsaidia binadamu, la kumwadhimisha binadamu. Leo tunaanza wiki ya kumwombea Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, Mtanzania wa kwanza kuwa askofu Mkatoliki na Mwafrika wa pili katika enzi zetu za sasa kuwa askofu wa kanisa Katoliki, na hasa kwa namna ya pekee kardinali wa kwanza Mwafrika, mwana wa kanisa mtukuka, ambaye aliweza kupata hadhi hiyo kwa sababu alipopata madaraka katika sehemu iliyo fukara, kazi yake moja ilikuwa ni kuamsha hadhi ya watu, kusaidia watu, kazi ya uchungaji, kazi ya kuwajengea shule, kazi ya kuwasaidia kila mmoja. Na hiyo ikaonekana na ikamwamsha, na leo ndio tunakuja kuadhimisha, kumkumbuka, kumwenzi, na hasa kwa namna ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetupa hii zawadi kubwa ya Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Napenda kuwashukuru watu wa Radio Maria na watu wa TBC ambao watatembea pamoja nasi katika safari hii ya kumkumbuka, katika safari hii ya kumwenzi mtu huyu mnyenyekevu na mpole, ambaye hakusema sana, lakini aliyependa sana watu. Hakujikuza, bali aliinua watu wengine. Alifanya vitu vikubwa kwa umma, lakini maisha yake binafsi yalibaki kila mara maskini. Hivyo tunapoanza huu mkesha wa wiki katika kuadhimisha na kukumbuka hii siku kubwa, sio tu kwa ajili ya Jimbo Katoliki la Bukoba na sio tu kwa ajili ya Kagera, bali kwa ajili ya Tanzania na Afrika nzima, kwa ajili ya Tanzania na Afrika nzima, kwa sababu huyu alikuwa mwana wetu, huyu alikuwa mtukuka wetu, na huyu alikuwa sifa za Mwafrika na sifa za kila binadamu mweusi. Alijiona kwamba hadhi yake imeinuka katika huyu mwana wa Afrika, katika huyu mwana mtukuka. Hivyo katika wiki hii tumeanza leo katika ufunguzi katika hii katedrali ya muda ambayo tunategemea kuhama na kurudi katika katedrali ambayo yeye alijenga na kuibariki mara ya kwanza mwezi wa 8 mwaka 1968. Imekarabatiwa na sasa iko tayari, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza kumlaza mahali pale pa heshima, mahali pale pa hadhi yake, mahali pale ambapo sote watu wa Bukoba, watu wa Tanzania, watu wa Afrika na ulimwengu mzima tutakuja pale kukumbuka alipolala huyu mwana mtukuka wa Afrika. Kama anavyoshukuru vyombo vyetu ambao tutatembea pamoja baada ya kuanzia hapa. Tukitoka hapa tutakwenda Rutabo tarehe 1 Oktoba ambayo ni kesho, ili kule kesho tuweze kuona mahali alipozaliwa, tutembee naye katika maisha. Alipozaliwa kule tarehe 22 mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1912 alipozaliwa pale Rutabo Bukongo, ili tuende kule tusali misa. Tutoke pale tuje Kagondo tarehe 2 pale alipopata ubatizo. Alibatizwa akiwa mtu mkubwa mkubwa, alikuwa kijana mkubwa tayari. Alijitembelea mwenyewe kutoka Rutabo kushuka mpaka Kagondo kuja kujifunza, ili tuje naye pale tusali misa pale tarehe 2. Tutoke pale tuweze kwenda Rubya ambapo alisomea seminari yake ndogo, Hivyo tarehe 3 Oktoba tutakuwa Rubya ili tuweze kuadhimisha naye kule. Na tarehe 4 tuje Bunena, ambayo ndio ilikuwa baada ya kutoka Rutabo kanisa kuu la pili alilokuwa nalo ni kanisa letu la Bunena, ambalo sasa ni kanisa la hija la msalaba wa Jubilei. Hivyo na pale lazima tufike, tuadhimishe, tufanye kumbukumbu yake pale tarehe 4. Na tarehe 5 tutakwenda Kashozi. Kwanza alikuwa Kashozi pale alipotangazwa kuwa askofu.
Alikuwa anafanya kazi pale Kashozi, na Kashozi pale ndipo alipozikwa. Hivyo twende pale kwenye kaburi lake la muda tumuombee ili Mungu amweke mahali pema kwake kule mbinguni. Alafu tarehe 6 ndio tutaanza adhimisho rasmi. Tarehe 6 saa 5 ndio tutaanza adhimisho rasmi la kuhamisha mwili, tukianza na misa pale, alafu kuja kwa maandamano mazuri ya kuonyesha ulimwengu kwamba huyu tunamwenzi na tunamwombea kwake Mwenyezi Mungu, na kuleta masalia yake mpaka hapa katedrali na kuyaweka mahala ambapo yatadumu na kukaa. Na tarehe 7 ndio itakuwa kilele cha kutabaruku kanisa na kukumbuka miaka 1912 mpaka 2012, ili tuweze kujua kwamba tutakuwa tumekamilisha hii wiki yetu ya neema, wiki yetu ya kumbukumbu. Katika siku hizi tunaweza kueleza vizuri sana historia yake, lakini leo ningetaka kugusia gusia tu juu ya huyu mwana wetu mtukuka, ili mtu asitoke hapa bila kujua alikuwa ni nani. Huyu kwanza alikuwa ndiye mwakilishi wa Afrika. Yeye alikuwa kiungo cha kanisa la Afrika. Yeye alikuwa kiungo cha maaskofu wote wa Afrika. Alikuwa kiungo cha Wakristo wote weusi. Alikuwa kiungo cha watu wote weusi. Kiasi kwamba wakati ule, wakati ambapo hata na weusi wa Marekani walikuwa wanadharauliwa, hawezi kuketi kiti kimoja na mzungu. Lakini wakati ule yeye alitukuka mpaka na wazungu wakampa kiti cha heshima. Mpaka na wazungu wakampa kiti cha heshima. Hivi akawa yeye ndiye kiungo cha Mwafrika, ndiye utukufu wa Mwafrika, ndiye sifa ya mtu mweusi. Wakati nchi zetu nyingi hazijapata uhuru, yeye aliweza kwenda kuhutubia katika sehemu mbalimbali, hata katika mabunge kama ya Ujerumani, akaenda kwenye kuwapata na uraia kule wa heshima kule Marekani na kila mahali. Hivi akawa yeye katika upole wake, katika unyenyekevu wake akaweza kutukuka kama anavyomsema Mama Maria ambaye alimpenda sana na ambaye alikuwa mlinzi wake. Hivyo hata katika mtaguso wa pili, katika mtaguso mkuu wa pili uliokutana Roma mwaka 1962 mpaka 65, yeye ndiye aliyeweza kuwaita maaskofu wa Afrika wote. Na wakati ule wengi wao walikuwa ni maaskofu wazungu, lakini wote wazungu na Waafrika aliweza kuwaleta wote pamoja na kusema sasa tutengeneze kitu cha pamoja. Yeye ndiye alikuwa kiungo cha Afrika mpaka akatengeneza umoja wa makanisa maaskofu wa Afrika amesekam. Yeye ndiye aliweza kuwa kiungo cha Waafrika wote. Na hata katika mtaguso mkuu kwa niaba ya Afrika ni yeye pekee aliyeweza kuhutubia maaskofu 3000 kutoka dunia nzima, kutoka dunia nzima kwa jina la Afrika. Hivyo huyu mwana tunayemsema na tunayemkumbuka, ambaye tulipokuwa tunamuona hapa alikuwa mnyenyekevu, tunakutana naye, unaongea naye kawaida tu, lakini alikuwa ndiye huyo aliyekuwa anawakilisha Afrika nzima, aliyekuwa anawakilisha watu wote kutoka katika bara la Afrika, na watu wote waliokuwa na rangi nyeusi waliona katika yeye bendera yao, bendera yao. Labda ninukuu maneno ya Askofu Msarikie, askofu mstaafu wa Moshi, anavyoimuelezea huyu Kardinali Rugambwa, anavyoelezea ile kazi aliyokuwa anaifanya. Anasema kwamba Mwadhama Kardinali Rugambwa aliwakilisha Afrika na watu weusi katika kanisa Katoliki na katika ramani ya ulimwengu. Alikuwa kama bendera iliyowekwa juu ya mlingoti ili kila mtu aione na ionyeshe kuwa watu weusi wanastahika katika kanisa na katika ulimwengu. Changamoto kwake ilikuwa awe hicho kilichoitwa kardinali. Aliteuliwa awe kionyesho cha hadhi ya kardinali ulimwenguni na Afrika nzima. Ulikubali kuwa ukardinali wa kweli kutoka Afrika ndio huo aliyouonyesha Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Haya ni maneno ninayonukuu yanayoongolewa na Askofu Msarikie mstaafu wa Moshi. Na katika Tanzania, Rugambwa ni mmoja wa asisi wa Baraza la Maaskofu la Tanzania. Wakati wanaasisi baraza hilo mwaka 1956 alikuwa Mwafrika pekee, wengine wote walikuwa wamisionari wazungu.
Yeye ndiye aliyeweza kuongea kwa niaba ya Waafrika na kaanzisha umoja wa Waafrika wa Tanzania, wa Kanisa Katoliki la Tanzania, Baraza la Maaskofu wa Tanzania. Na kila mara alibaki na hadhi hiyo, na kila mara alitambulika kama ndiye kiongozi wa kanisa la Tanzania. Sio tu kiongozi kwa sababu ya cheo, lakini kiongozi kwa sababu ya hulka yake, kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya uadilifu wake. Labda hapa ni mnukuu askofu mstaafu waliomfahamu Mathias Ishuja, ambaye juzi juzi alikuwa anaadhimisha miaka 40 ya uaskofu pale Dodoma. Anasema hivi, wakati akiongea alisema, Rugambwa alikuwa nguzo yetu kama maaskofu na kiungo chetu. Kule kuwako kwake kulimfanya mtu kushika adabu. Kuwako kwake tu, maaskofu wengine wote asema kushika adabu. Kama mtu wa kushika adabu, alimwita kwa kidole akamwambia neno moja na lilitosha. Huyu alikuwa ni Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Askofu Nkaranga ambaye alikuwa askofu wake msaidizi na baadaye akaenda Kabare na akaja akachukua nafasi yake, na alifanya kazi naye kama katibu wa elimu na kazi nyingine zote. Anasema alikuwa na moyo wa dhahabu. Anasema Rugambwa ulipokuwa unamuona alikuwa na moyo wa dhahabu, kwa sababu hakutupa mtu yoyote, alimkubali kila mtu. Anasema tena, naendelea kusema, alikuwa kasisi mkuu wa mapendo na moyo mkuu kwa kondoo zake. Alipenda sana mapadre wake na Wakristo wake na watawa wake, na kwa neno moja alikuwa mchungaji mwema. Kila aliyekuja kumwona kwa mashauri au kumtembelea alimpatia muda wa kutosha na kuonana na kuongea naye bila kujali hadhi ya mtu, na kila mmoja alitoka ameridhika, na kila mmoja alitoka ameridhika. Huyo ni Askofu Nkaranga, anatuongelea juu ya yule aliyefanya kazi naye.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo nimeweza kukuvusha milima, mabonde na kadhalika, nikavuka ziwa Victoria katika hadi kufika katika mji huu wa Bukoba, ukisali na Wakristo wa kanisa kuu la Kiaskofu. Hili ni kanisa la muda tu, kubwa linamalizika kukarabatiwa, na hivi sasa Wakristo hawa ndio wanatoa sadaka zao, huku kwaya hii ya Mtakatifu John Bosco ikitumbuiza vizuri kabisa. Na misa hii inaongozwa na Baba Askofu Muhasham, Baba Askofu Msaidizi Methodius Kilaini kutoka jimbo hili la Bukoba.
Ee Mungu mwenye huruma, Dhabihu yetu hii kupendeze, nayo itufungulie chemchemi ya baraka zote tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yake yeye tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo tunapokuwa bado hapa duniani, tunauona wema wako wa kila siku, na tena tunayo amana ya uzima wa milele. Na kwa kuwa tunayo malimbuko ya Roho yake, ambaye kwa ajili yake alimfufua Yesu Kristu katika wafu, tunatumaini kuwa fumbo la Pasaka litakuwa heri yetu ya milele. Kwa hiyo sisi tunakushukuru na kutangaza pamoja na malaika uwezo wako tukisema bila mwisho. Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu natia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi.
Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza wokovu wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Bwana, usistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Hakika mtazamaji, ni siku ya kupendeza, siku aliyoifanya Bwana, siku ya Jumapili, ukisali na Wakristo wa kanisa kuu la Kiaskofu. Hapa tulipo, tupo kwenye kanisa la muda, na misa hii takatifu inaongozwa na askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, Methodius Kilaini. Wakati huu Wakristo ndio wanajongea madhabahuni kupokea Ekaristi takatifu, huku kwaya hii mahiri ya vijana, kwaya ya John Bosco, ikiimba wimbo mzuri kabisa.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji, ulikuwa unatazama misa ya kihistoria kutoka mji wa Bukoba, ambapo mwaka ule wa 2012 wanabukoba waliweza kufanikisha kuhamisha masalia ya aliyekuwa mwadhama Kardinal Laurean Rugambwa. Na hiyo ndio ilikuwa misa ya kwanza kabisa ambayo ilisomwa kutoka kanisa lililokuwa kanisa la muda pale katika kitongoji cha Rumuli. Hivi sasa Wakristo wale wanasali kwenye kanisa lao kubwa kabisa ama kathedrali yao kubwa kabisa ya Bikira Maria Mama wa Huruma. Basi kadiri utakavyofuatilia kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, nitakuwa nakuletea misa vile vile za kihistoria ambazo sijawahi kuzitangaza, ambazo pia zimeweza kubeba ujumbe mzito kabisa wa kanisa. Pia leo Wakristo duniani kote tumeadhimisha sherehe ya siku ya upashanaji habari kupitia vyombo vya habari, televisheni, redio, magazeti, internet, simu na vyombo vingine ambavyo sikuvitaja. Wito ambao tumetakiwa na Baba Mtakatifu Francis kuwa tujali utu wa mtu. Vyombo vyote vya habari tuweze kujali utu wa mtu tunapotangaza habari zetu. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kutakia Jumapili njema, na Mungu alizifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Muda si mrefu utasomewa muhtasari wa habari.